Aha, Esther, mnaendeleaje Wadada Center? Niambie kuhusu hiyo changamoto chap chap.
Sisi tunaendelea vizuri kiukweli, wadada wanaendelea kuelewa zaidi, wanaendelea kutulia makazini, wanaendelea kupambana, lakini pia na waajiri wao wanaendelea kutuelewa kile ambacho tunakuwa tunawaambia kuhusu kuvumiliana na wadada, angalau wadada wapewe muda wa kuzoea mazingira mapya ambao wanakuwa wameenda kufanya kazi.
Aha, mhm,
Lakini kama kawaida huwa tuna utaratibu wa kuwapigia simu wadada pamoja na waajiri kujua wanaendeleaje.
mhm,
Kwa hiyo yale ya waajiri huwa tunaongea na wadada husika kuwaambia kwamba kuna ABC, badilika hapa, kazana hapa, punguza kiburi na vitu kama hivyo.
mhm, mhm,
Lakini kwenye upande wa dada pamoja na kwamba kwenye mkataba kuna majukumu elekezi ambayo tumeelekeza kwamba dada asifanye, ni pamoja na kufulishwa ama kufua nguo za ndani za mwajiri wake.
mhm, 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 mhm,
Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kimeonekana kimelegalega, kwa sababu nimekuwa nikipokea simu mbili tatu, yani unakuta complain nyingi ni hapo.
mhm, mhm,
Anakuambia dada, mbona mkataba umesema nisifue nguo za ndani?
mhm, mhm,
Mbona sasa bosi wangu anazitoa? Nikimwambia kwa labda unamwambia uziache usizifue, anasema akija anakuwa mkali sana.
mhm,
Anasema hapa huko kwangu, kuna mmoja alisema akasema hapa ni kwangu, hayo yaliyoandikwa huko kwenye makaratasi hayo ni makaratasi tu. Kwa hiyo fanya kile ambacho mimi nakwambia. Kwa hiyo wanakwambia tunafua nguo za ndani. Hiyo ndo bado imekuwa changamoto.
mhm. Okay, sasa dada anapoleta makompleni kama hizo na bosi amemjibu vibaya kwamba okay, ameandikwa kwenye makaratasi, yaani ina maana bosi mwenyewe kashadharau ule mkataba, wewe mnachukua hatua gani?
Mm. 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 Kwanza kabisa kitu ambacho huwa tunafanya, nampigia simu mwajiri kumwambia kwamba kuna moja mbili tatu tumeshasema kwenye mkataba, lakini pia sio haki dada kufulishwa nguo.
Mm,
Mara nyingi huwa hawakubali straight kwamba nilimjibu hivyo, utasikia tu hamna dada, mimi niliongea naye tu kawaida. Kama huyu dada mmoja akaniambia nimemwambia tu asiwe anazifua, nikamwambia kwa nini unazichezea kwenye nguo?
mm,
Kwa sababu issue dada anakuambia umeshamchanganyia kwenye dustbin mle, na ukikuta hajafua unamkaripia.
mm,
Akasema oh, mimi nilimwambia tu azianike. Bado sio sawa. Yaani kwamba alimwambia tu yeye kashazifua akaziweka kwenye yani kashazifua ila anamwambia dada akazianike.
mm, mm, mm,
Nikamwambia bado sio sawa kwa sababu hizo ni nguo zako za ndani. Na kuna mwingine dada akasema hadi boxer za baba tunafua.
mm, mhm,
Nikamwambia ni boxer sawa, anaweza akafua dada labda, lakini anakuambia hapana, yani unaona kabisa ni boxer ambayo imetumika.
mm,
Kwa maana kama labda ni usiku sijui, yani ni kama imefutiwa vitu.
mm, mm,
Wenyewe watakuwa wanaelewa. Kwa hiyo dada anakuambia unaona kabisa yani hii ni kwamba ilifutiwa uchafu labda wakati wanashiriki tendo la ndoa.
mm, mm,
And then mimi natolewa nifue. Kwa hiyo hii imekaaje? Kwa hiyo bado kumekuwa kuna changamoto.
mm, mhm,
Vitu vingine dada anakuambia anaendelea vizuri, lakini hapo kwenye kufua hizo nguo za ndani.
mm.
Sasa sijui labda watusaidie na wadau wetu watuambie hii imekaaje? Ni sawa dada kufua nguo za ndani?
Yaani kabla hujamuuliza mdau, kuna vitu vingine hapa inabidi tu sisi tuvichoree mstari kwamba hii hapana.
Mm. Mm.
Yaani kama mimi kwa mfano kwenye mahusiano nasema hapana. Yaani ukishaanza mambo ya vipigo, yaani hiyo haina discussion.
Mm.
Hakuna, kuna mtu mwingine anasema ni sawa kwa sababu yeye kashazoea, amekuzwa hivyo kwamba kupigwa kwake na mumewe ni kitu cha kawaida.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine ukishaanza hiyo tabia, yaani hata kama ni kibao tu kimoja, mahusiano yanaishia hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo nimetoa tu huo mfano kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana kwenye maisha yangu.
Mm.
Nakataa ukatili, napinga ukatili, mimi huwezi kunifanyia hivyo. Umefanya hivyo, tunaachana hapo hapo.
Mm.
Nachotaka kusema hapa ni kwamba sisi wenyewe lazima tuanze. Kama tumeliweka hadi kwenye mkataba na bosi anakiuka, hiyo haina mjadala.
Mm.
Huyo hapo tayari kashavunja mkataba.
Mm. Mm.
Asiseme tu hayo yameandikwa kwenye makaratasi. Sasa nini maana ya huo makaratasi?
Mm.
Yeye anachukuliaje? Je, kitu dada akifanya kitu tofauti ambacho kwenye mkataba kipo kwamba asifanye na akafanya, atachukulia hayo ni makaratasi?
Mm. Mm.
Hapana. Kwa hiyo mimi nisingependa wala tuende kwa wadau kuwauliza. Hichi ni kitu ambacho nasimamia, na moja kati ya malengo kabisa kuanzisha programu ya Wadada Center. Mimi kama dada ambaye nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani, kuna vitu vingi ambavyo mimi binafsi najua ni manyanyaso.
Mm.
Kumfulisha mtu nguo yako ya ndani ni manyanyaso, ni manyanyaso.
Mm.
Na especially wangekuwa wanapenda wasingelalamika.
Yeah. Ingekuwa ni kitu cha kawaida wasingelalamika.
Umeona? Wasingelalamika.
Mbona chupi za watoto wanafua?
Yeah, kwani wasilalamike za watoto?
Kwa nini za watu wazima walalamike?
Kwa nini za watu wanalalamika? Na ndio hizo zinaletwa na uchafu.
Mm.
Wamefanya mambo yao, wamefutia, wanawaletea dada wafue. Hapana, sio kwa sababu huyo dada ana shida ya kazi, amekuja hapa kufanya kazi ndio mfanyie hivyo.
Mm.
Hapana.
Haijakaa sawa.
Naomba tamko ni kwamba anayefanya hivyo, yani na hii mikataba muendelee kuwasisitiza waajiri.
Mm.
Mwambie mwajiri ili tatizo tukilisikia tena hautapata dada hapa kwetu.
Mm.
Hatuwezi kuunganisha wadada waende wakateseke na kunyanyasika. Yaani hapa tunapeana fursa, mtu aende akafanye kazi lakini kwa furaha na kazi zenye staha.
Yeah.
Kila mtu nguo zake za ndani afue mwenyewe. Kama hawezi kufulia boxer mume wake, Basi wapeleke dry cleaner, lakini dada wa kazi asifulishwe nguo za ndani.
Mm. Kwanza sio sawa, yaani dada anaanzaje kuona nguo zako sijui nini?
Ndio nasema ikitokea hivyo, hao wadada watoeni, sio mambo ya kubembelezana.
Sawa. Sawa.
Mtoe dada, mwambie dada arudi kituoni, bosi aje hapa, rudie, pitieni mkataba upya. Mwambie dada anasema unamfulisha nguo za ndani na hili tumelikataza mpaka tumeandika kwenye mkataba wetu. Kwa hiyo hichi kitu hakitawezekana, tunaomba ukatafute dada sehemu nyingine. Kwani kitu gani? Sifanye hivyo, hatufanyi hii program kuumiza watu.
Sawa.
Tunataka tuwasaidie, lakini wafanye kazi sehemu ambazo wana amani, wana furaha. Kwa sababu hata wao wasinge, huyu anayemfulisha dada akifulishwa yeye atapenda.
Mm.
Afikirie kwamba yeye ndio ameenda kufanya kazi ya nyumbani mahali kwa sababu ya shida zake.
Mm.
Aletewe hayo manguo ya ndani na yametumika tumika ovyo ovyo, atafurahia?
Hapana.
Hatafurahia. Sasa kwa nini tuwafanyie hivyo? Kwa hiyo tafadhali sana, yani naomba lieleweke.
Mm.
Mtu ambaye ni mdau wetu anataka kuja kuchukua wadada hapa, aheshimu, yani aheshimu tu ule mkataba na vitu kama hivyo ambavyo kiukweli ni unyanyasaji aache.
Mm.
Hawezi kuacha, sisi hatuwezi kukumhudumia dada. Hizo changamoto nyingine za kawaida zinaeleweka ambazo tunaendelea kukabiliana nazo. Lakini swala kama hilo ni swala ambalo ni nyeti na si vizuri.
Mm.
Na sisi wenyewe tusiposimama kidete, maana yake hawa dada tutakuwa tunawatumia vibaya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sitaki hiyo picha kabisa.
Sawa.
Yeah, kwa naomba tafadhali hao waliotoa malalamiko muwarudie waajiri wao, mwambie hichi kitu hapana. Kama hamtaweza kubadilika, hawa wadada tunawatoa, mnakuwa mmevunja mkataba.
Yeah.
Waambieni tu straight.
Sawa.
Na hicho muwakazanie. Kwanza sasa hivi mtu ambaye anakuja kuchukua dada, yani kipengele kile kazia.
Mm.
Kazia kabisa, dada hafui nguo za ndani.
Sawa.
Upande wa wapiga kazi?
Wapiga kazi tunaendelea vizuri, japokuwa bado tu tunahitaji wadau watuelewe zaidi kwamba wapiga kazi tuko vizuri na tuna wafanyakazi ambao wako vizuri, ambao wamejipanga kufanya kazi, kupiga kazi. Kwa hiyo ni kitendo cha wao kutuamini na kuchukua hatua, so ni waajiri.
Au ni waajiri au sasa yani hapo nataka uambie kwamba piga kazi ni mradi ambao unampatia mtu kijana yeyote au mfanyakazi wa aina yoyote, sio wa kazi za nyumbani.
Mm. Mm. Yeah.
Labda hawajaelewa.
Mm-hmm. Kwa hiyo kwenye upande wa piga kazi bado tunaendelea kukumbushana. Ni mradi ambao unaweza kujipatia mfanyakazi wa sehemu yoyote. Una ofisi, una duka, una biashara, una mradi. Kama kuna mtu mmoja alinifurahisha kweli yuko Dodoma. Yeye alikuwa ameanzisha mradi wa maua. Yeye akasema tu anataka tu mtu wa kusimamia ule mradi wa maua uende vizuri. Na akapata kutoka hapa Piga Kazi na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa umeanzisha biashara yako au unatamani kuanzisha biashara yako, lakini unahisi sasa nani atanisaidia kusimama?
Okay. Ila una muda. Yeah.
Majukumu yako mengi yananifanya nishindwe kuconcentrate vizuri.
Yeah.
Tuone Piga Kazi, tupigie 0713 13 77 77. Tutakupatia kijana wa kike ama wa kiume ambaye ataweza kukusaidia majukumu yako hapo vizuri. Na wana mikataba. Kwa hiyo kuna vitu tunazingatia. Anakuwa na mkataba wake na ana maelekezo sahihi ya namna gani ya kwenda kufanya kazi.
Haya. Na kwa wale ambao mnahitaji huduma ya wafanyakazi wa majumbani, namba za kupiga ni 0783 137777. Karibuni sana, tupigieni simu. Kiukweli hizo line zinakuwa busy. Kama unapiga simu inakuwa busy, usikate tamaa. Sio kwamba hatutaki kupokea, isipokuwa tu wanaopiga ni wengi. Piga simu au tuma message, rudia tena na tena, utatupata na utapata huduma nzuri kabisa.
Yeah.
Asanteni sana na tunawatakia siku njema.
Asante.
Yeah.